Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Mimi mchungaji, huyu
Ongeza sauti kidogo.
mtoto mnayemwona hapa mbele yenu alizaliwa na maajabu.
Ndio.
Mtoto huyu alizaliwa akiwa na matiti.
Akiwa na matiti.
Ndiyo mchungaji, na alikuwa yanatoa hadi maziwa kabisa.
Pole sana.
Lakini nililia sana na kumpigia kiongozi wangu wa zoni na kumwambia, akaniambia hapana, usilie, omba, na mimi pia nakuahidi nitamwombea huyu mtoto. Kweli baada ya siku kadhaa hayo matiti yalitoweka.
Pige Bwana Yesu makofi. Amen. Ndio. Ana umri gani sasa?
Sasa hivi ana miezi 2 na wiki 2.
Ana miezi 2. Ukisikia tu namna hiyo unaweza ukaona jambo rahisi, lakini ni jambo gumu. Umezaa mtoto wako ni mdogo na ana matiti yanatoa maziwa. Unaweza kuona kwamba utakuwa huna amani kwa namna yote. Vizuri sana. Anaitwa nani?
Anaitwa Joyce.
Haya, mlete hapa tumbariki. Vizuri sana. Simama juu pale ulipo. Mtu wa Mungu, elekeza mkono hapa, bariki mtoto huyu. Vizuri sana. Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo, bariki mtoto huyu Joyce. Bariki Baba na kumlinda. Mwinulie nuru za uso wako na kumpa amani. Mwinulie uso wako na kumfadhili. Baba, ninajua mtoto huyu uko na kusudi naye katika maisha yake. Ninakubariki sasa ukapate kuweza kumtegemeza, umpe afya na uzima. Kusudio lolote la kipepo na la kishetani lililokuwa limekusudiwa vibaya juu ya mtoto huyu, asante kwa sababu limeshashindwa na kuharibiwa kabisa. Baba, mtoto akuwe afya njema, asome hata vyuo vikuu na akafanyike kwa baraka katika dunia. Baba, asante kwa sababu utawapa wazazi wake hekima kumlea na kumtunza katika njia ipasayo, hata atakapokuwa mtu mzima hataiacha. Asante Baba kwa sababu umetenda mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Lete chombo cha sadaka, yuko na sadaka yake ya shukrani hapa, na unaweza ukamshukuru Mungu pamoja naye. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.